Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
I want to encourage you to continue looking at the rear mirror.
Ukiwa mtu wa kuendesha ukiangalia rear view mirror, wewe ni kuingira mtaro.
Tutapanga maneno kabisa.
We cannot be pangared.
Kwani mtu ya baba ya saa hii na mtu ya baba ya zamani ni the same?
Mchecheto.
Leo ni Friday. Wajua ni mchecheto?
Oh my God, leo ni Friday, Jesus, oh guy.
Kina Gachagua, Uhunye, Ruto na Raila bila shaka wapo. Unajua leo ni Friday, mchecheto.
Oh my God, leo ni Friday, Jesus, oh guy.
Kama wewe ndio umepatiwa steering wheel, kiongozi wa maana anashika steering wheel, anaangalia mbele.
Somebody saying that you should not look at the rear mirror.
Kiongozi wa maana anashika steering wheel, anaangalia mbele.
The inventor of the motor vehicle was not mad by putting the rear mirror.
Sio kila saa kuangalia rear view ati ametoka wapi, unaangalia mbele.
I want to encourage you to continue looking at the rear mirror.
Ukiwa mtu wa kuendesha ukiangalia rear view mirror, wewe ni mtu wa kupeleka gari katika wewe ni ya kuingira mtaro.
So you must continuously continue looking at the rear mirror to make sure that all Kenyans are on board and they are not left behind.
And there are things I told you guys and you thought it was a joke. Now you can see it is not a joke. Si ndio?
Haya. Haya.
Haya. Yaani Raila anaenda AU. Ati anaacha Kenya hivi tu.
Haya. Haya.
Hapa kuna mtu amepangwa. Raila, yani Ruto amekupanga tu hivi.
And there are things I told you guys and you thought it was a joke. Now you can see it is not a joke. Si ndio?
Bwana. Yaani wewe rais, yaani umepanga Agwambo tu hivi hivi tu.
Niliwaambia tutapanga maneno kabisa na hakuna mtu atakuwa loser kwa hii kitu. Tutapanga ndio kila mtu apate kasehemu kidogo ndio tuende mbele. Si ndio?
Yaani hii mambo ni magumu. Siasa kumbe ni karata.
Si nilisema pale pale kwa soko. Hamkuniamini siku hiyo, lakini sasa maneno inaendelea namna hiyo. So na tunaomba Mungu ikae namna hiyo.
Agwambo, unasikia Ruto? Umepangwa bwana. Eti.
But I'm not going away.
Ah bwana, hapa si kupangwa. Hii mambo ya kwenda Addis Ababa si kupangwa. Ruto amekubuoga hapa.
He said that we are unbwogable. We are unbwogable.
Si nilisema pale pale kwa soko. Hamkuniamini siku hiyo, lakini sasa maneno inaendelea namna hiyo. So na tunaomba Mungu ikae namna hiyo.
We are also unpangable. We cannot be pangared. Who can pangwa?
Hii story haiendi mbali. Au vipi Ngilu?
Baba, umepangaje?
Hey, hii story sasa kunaendaje?
You know, ulitupanga in 2002. You must panga us again so that we know how to take this country forward.
Eh? Na Ruto, unajua wewe pia ulikuwanga mtu wa baba.
Si hata mimi nilikuwa mtu ya baba. Ama kwani mtu ya baba ya saa hii na mtu ya baba ya zamani si ni the same? Ama namna gani? Na mimi nauliza nyinyi, ndio Raila aitwe Prime Minister leo, nani alichangia hiyo kazi? Si ni mimi?
Hebu tuambie, hii story ya kukutana na Museveni ilikuwaje baba? Ni Ruto alikupeleka huko ama mlikutana tu kisadfa?
Nilienda kutafuta kura ya Museveni. Sawa sawa. Ruto vile vile akaja pale, alikuwa vile vile na shughuli pale. Akutana na yeye. Nikamwambia hata wewe nataka kura yako.
Hey.
Juzi mimi nilikutana na Ruto na Museveni.
Na Ruto si amesema amewapanga?
And there are things I told you guys and you thought it was a joke. Now you can see it is not a joke. Si ndio?
Sasa mnajua sasa mtu yuko hapa ni Kalonzo Ruto. Stephen Kalonzo wa Musyoka, kijana kutoka Tseikuru. Mtawezana naye Kalonzo?
He said, now you know this thing about Zakayo and the tree.
Unajua sasa utapata Raila ako huko kwingine.
Now the trouble is if the mti ikikatwa and then to find our brother is on the same, tutakata mti ama hapana?
Ruto, Kalonzo 2027. William Samoei Ruto, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kiumane.
Kwa sababu sasa kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo?
Huyo Kalonzo.
Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na
Ai, sisemi kitu.
He said, now you know this thing about Zakayo and the tree.
Yote 9. 10 wanasema kuwa mambo mengi rais ilikuwa tu ni story yako.
Ilikuwa ni story ama ni ukweli? Si mambo iko hapa inaendelea. Yule mwenye macho aambiwi tazama ama namna gani?
Sasa implementation.
Kenyans are rightfully skeptical of lofty promises and seemingly well-crafted plans that never get implemented. We have developed this plan well aware that this plan will stand or fall on implementation.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.